Leo ikiwa ni tarehe 6 Juni 2021, kuna taarifa isiyo nzuri na ya kusikitisha ya mtumishi wa Mungu maarufu sana hapa duniani TB Joshua, ambaye alizaliwa Juni 12 mwaka 1963 na kufariki Juni tarehe 5 2021. Mungu amemchukua mtumishi wake Nabii TB Joshua na kwenda naye nyumbani inavyopaswa kuwa kwa mapenzi ya Mungu. Nyakati zake za mwisho hapa duniani zilitumika katika kumtumikia Mungu. Hivyo ndivyo alizaliwa, aliishi na alikufa. TB Joshua, mwanzilishi wa Synagogue Church of All Nation, alikufa huko Lagos Jumamosi jioni, muda mfupi baada ya kumaliza programu yake kanisani kwake. Na kutoka kwenye vyanzo vya familia yake ambao hawakutaka kunukuliwa, walisema TB Joshua ni kweli amefariki na mwili wake umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Sababu ya kifo haikufunuliwa mara moja. Na hii tuliweza kuzungumza na moja kati ya ndugu wa familia ya karibu kabisa na marehemu TB Joshua. Kiukweli mtumishi huyu wa Mungu ambaye amekuwa ni baraka kwa maelfu na maelfu hapa duniani, hata kwa viongozi wa serikali, kama ambavyo nakumbuka wakati wa kuapishwa kwa kiongozi wetu hayati Rais John Pombe Magufuli, TB Joshua alifika hapa na walifanya mazungumzo, na licha ya hivyo amekuwa akija hapa nyumbani Tanzania kimya wakati mwingine, lakini amekuwa akifanyika baraka kwa baadhi ya mataifa makubwa duniani. Kiukweli tutamkumbuka sana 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 mtumishi wa Mungu huyu TB Joshua. TB Joshua amekuwa mhubiri maarufu kama ambavyo nimesema, hivyo kupelekea kuwa na maelfu ya watu wengi duniani waliokuwa wakimfuatilia kupitia huduma hiyo pamoja na kituo chake cha runinga cha Emmanuel TV. Emmanuel TV ni kituo kikubwa sana nchini Nigeria, lakini pia naweza kusema ni kituo kikubwa duniani kwa sababu kimekuwa na wafuatiliaji wengi ambao wamekuwa wakikifuatilia kituo hiki kupitia huduma yake ambayo imekuwa ya ishara, miujiza. Kama ambavyo unafahamu, kuna watu wengi wameweza kuponywa, watu wengi wameweza kufunguliwa kupitia kwa mtumishi huyu, lakini kuna wakati amekuwa akiprofes kwa baadhi ya nchi. Kiukweli ni majonzi makubwa kwa watumishi wa Mungu duniani ambao naamini amekuwa ni baba wa watumishi wakubwa wengi sana hapa duniani. Amezalisha watumishi wa elfu kwa maelfu duniani, na sijui yani hali halisi huko Nigeria kwa sasa ikoje, kwa sababu ninaamini ni pigo kubwa kwa mtumishi huyu kuweza kufariki. Mimi niseme tu rest in peace. Chomoza tunatoa pole kwa familia ya TB Joshua, lakini pole kwa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakimfuatilia na wengine wamekuwa ni rafiki zake akiwashauri kuhusiana na huduma. Hata siku moja nakumbuka wakati nikifanya mazungumzo yangu na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa nyumbani, anafahamika kwa jina la Prophet Roringa, aliniambia aliwahi kupata wasaa wa kukutana na TB Joshua na kuzungumza naye, na alimpaka mafuta na kuambia sasa rudi nyumbani ukafanye kazi. Kwa hiyo ninaamini ni baba wa watumishi wa Mungu wakubwa sana hapa duniani. Tuna watumishi ambao tunawafahamu mimi na wewe, lakini hatuwajui. Inawezekana kuanzishwa kwa huduma zao huyu alikuwa ni baba yao. Kwa hiyo kwetu ni pigo kubwa, kwa nchi ya Nigeria ni pigo kubwa, kwako wewe binafsi mwanafamilia wa Chomoza, naamini hili ni pigo kubwa. Mungu ampumzishe salama mtumishi huyu wa Mungu. Ninaamini hapa duniani sote tunapita na kifo ni lazima.
Chomoza, a hub of hope.